Weekend iliyopita tuliona Harmonize aka Konde Boy akituonyesha cheni yake mpya ya Konde Boy, cheni ambayo inaonekana ni ya thamani ya pesa nyingi sana. Na siku ya jana tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz akimlipa Harmonize na kuonyesha listi ya cheni ambazo anazo kwenye store yake. Na cheni hizi zote zinaonekana ni zina muonekano sawa, yani kama madini fulani zimechanganywa kati ya dhahabu na almasi, na hajaweka bei hizo cheni zina thamani ya bei gani, ila kwa kukadiria tu, kwa kuzitazama cheni hizi zinaweza kufikia hata dola 50,000, yani kama milioni 117 hivi za kibongobongo, pesa ambayo unaweza kununua gari, unaweza kununua kiwanja ukafanya maisha zako. Kwa Wachaga unaweza kufungua maduka zaidi ya matano, ukiwapa mama vikoba basi unakuwa umepata shehena ya kutosha, siku hiyo nyumbani itakuwa ni sherehe. Lakini pesa hizo zote Diamond amewekeza kwa ajili ya kununua mikufu tu, kama kwa Kiswahili jinsi ambavyo tunaita, ila Unyamwezini tunaitaga cheni. Na mambo haya tumeona wasanii wakubwa Marekani wakifanya kama kina Tyga, kina Lil Uzi Vert, kina Lil Wayne, lakini sasa hivi tumeona pia wasanii wa Afrika wakijaza macheni kibao shingoni. Na kwa upande wa Nigeria wasanii kama Wizkid, Davido pamoja na Burna Boy ni wasanii ambao wanaongoza sana kwa kuvaa vyeni vingi sana katika vifua vyao. Lakini kwa kibongobongo ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wanaongoza kwa kuvaa cheni nyingi katika shingo zao. Na kuna mstari wa Young Lunya unasema nawaka kama cheni za Konde Boy mjeshi. Na huenda hii sababu imepelekea Diamond kuongeza cheni nyingi sana kifuani kuonekana kama yeye ndo kinara, na mpaka sasa hivi kama yeye ndo ana cheni hizi zote zenye za kwake, basi yeye ndo msanii ambaye anamiliki cheni nyingi kuliko msanii yoyote wa Bongo Flava.